Naitwa Philemon Johora, naishi maeneo ya Kivule, hospitali Amana Mpya, shina kwa John Feza, kwa Feza, shina la Feza. Leo Jumapili tulitoka asubuhi tukaenda ibadani. Tumefanya ibada, tumerudi mchana. Narudi mchana, tunafika nyumbani, nafika getini tunakuta geti limefungwa kwa ndani. Tukawa na wasiwasi, kwa nini geti limefungwa kwa ndani? Kabidi tutafute namna ya kuingia ndani ili kuangalia nini kinachoendelea. Kufika ndani tukakuta mlango wa nyumba umefunguliwa, uko wazi. Tukaingia ndani tukakuta watu wamevunja mlango na wameingia ndani, wamemwaga nguo zote, vyumba vyote wamepita, wamemwaga nguo vyote. Tumesikitika kwa kweli. Kuna vijana huu mtaa wanavizia kwamba watu wakishaondoka wanavunja milango, wanaingia, wameiba. Na mpaka sasa hapa nyumbani tumekuta wamefanya hizo vurugu. Mpaka sasa sijajua thamani ya mali nilizopoteza. Mpaka sasa bado nafanya utafiti, mpaka amekuja hapa mwandishi wa habari, tunajaribu kuangalia, mpaka sasa bado sijajua. Kulikuwa na kiasi cha fedha ndani, lakini nashukuru Mungu hicho hawajachukua. Hiyo hawajachukua, lakini bado naangalia mali zingine walizoiba na bado nafuatilia, kwa sababu kila sehemu nimekuta nyumba nzima vitu vyote vimemwagwa chini, wamefanya vurugu vurugu. Na hii inasikitisha kwa sababu ningeiomba sana serikali yangu nzuri itusaidie. Ni kwa nini watu tunatoka nyumbani mchana, watu wanaingia mchana? Aidha mtaa wetu na matatizo, basi serikali itusaidie kama wananchi wa Kivule, kwa sababu limekuwa janga, limekuwa ni tatizo. Sisi tunaomba kwa jeshi letu la polisi, tunaomba kwa wenyekiti wetu wa serikali za mitaa wafanye namna ili tujue ni nini kinachofanya watu tunaishi kwa hofu. Kwa sababu tunatoka nyumbani mchana mchana, unakuta mazingira yameshabadilika. Kwa hiyo tunaomba sana, na hawa vijana wapo na wanafanya hivyo. Sasa tunaiomba sana serikali yetu itusaidie, hawa vijana wajulikane ni wakina nani wanaokuja na tufuatilia, wanafuatilia nyumba zetu, tukiondoka wanaingia mchana. Hii tunaweza kusema kwamba hawa ni wezi, lakini bado hatujajua ni wakina nani, na bado hatujajua kwamba ni nani anaweza kufanya tukio hili, lakini tabia ipo na bado hatujajua ni wakina nani, ila hawa ni wezi kwa sababu wanakuja wanavunja milango, wanaingia ndani, wanaiba mchana kweupe, tena mchana. Wanapanda fensi, wanaingia ndani, wanavunja milango, wanafanya wanavyoyafanya. Ndugu mwandishi, mimi naona sasa hivi wezi wamebadilisha mbinu ya kuiba. Mara nyingi sana walikuwa wanaiba usiku, tukawa na ulinzi shirikishi eneo letu hili. Naona hiyo ulinzi shirikishi umesaidia sana, usiku umepungua kidogo, ila sasa wanaiba mchana. Wanatufuatilia, watu wameondoka, wakiona umeshaondoka huku nyuma wanarudi, na wanajua kabisa mazingira ya sisi huko kwamba huyu mtu akiondoka harudi sasa. Mfano hususan Jumapili sisi watu tunatoka mapema asubuhi, tunarudi saa 8, saa 9. Kwa hiyo wanajua mbinu hii imekuwa mbinu mpya, kwa sababu usiku tunakuwa na ulinzi shirikishi, usiku umepungua, ila sasa mbinu imebadilika, wanaiba mchana. Ombi langu kwa serikali yetu, kama ingewezekana, ingefanya labda itupe mbinu na sisi wananchi, kwa sababu hao ndo kila kitu tunawategemea, watupe mbinu namna, maana wezi wamebadilisha mbinu sasa. Usiku tumedhibiti kidogo kwa mtaa wetu, sasa wanafanya mchana. Kama kuna namna serikali inaweza katuelekeza au tufanye ulinzi shirikishi mpaka mchana, au kuna namna yote ya kufanya, sisi wananchi tunaweza tukafanya, kwa sababu imekuwa ni kero. Ukitoka nyumbani mchana watu wanavunja milango, wanaingia wanaiba. Sasa mimi ombi langu kwa serikali yangu, angalie namna ya kufanya, sisi watuelekeza wananchi tutafanya. Kama ni ulinzi shirikishi mchana, watupe mbinu hiyo tufanye, kwa sababu tunaibiwa mchana sasa. Mchana peupe ndo watu wanavunja wanaiba.
Naitwa Elizabeth, ni mkazi wa Kivule.
karibu na hospitali ya Amana, Amana ndogo. Hapa kwetu kumekuwa kuna matukio ya wizi nyakati za mchana. Tunakuwa tunavamiwa ndani, ukiondoka vijana wanavamia ndani, wanaiba pesa na kutoweka. Mara kadhaa imetokea namna hiyo. Mimi mwenyewe ni muhanga katika hilo jambo. Walivunja dirisha wakaingia ndani, wakafanya fujo nyingi, lakini namshukuru Mungu, Mungu alilinda mali zangu hazikuibiwa. Wengi wanaoibiwa kwenye eneo hili wanapotoka, kuna vijana ambao kama wanakuchukulia, wanakusindikiza. Wakishakusindikiza unajua kabisa huyu mtu anaenda umbali mrefu. Huku nyuma wanarudi wanakuibia. Hata jirani yangu naye pia hivyo hivyo alifuatiliwa, baada ya kufuatiliwa alivyorudi nyumbani kwake akakuta ameibiwa. Nami pia kuna mtu aliniona wakati natoka, baada ya kurudi nyumbani nikakuta kumebomolewa, wameingia ndani, wamevuruga vuruga vitu, wakala chakula wakaondoka. Ombi langu kwa jeshi la polisi, nilikuwa naomba jeshi la polisi ambao liko eneo la Kivule watusaidie. Changamoto kama hii imekuwa tatizo mtaani kwetu. Ni mara nyingi sana tumekuwa tunavamiwa na vijana na kuibiwa ndani. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama kutatokea ulinzi shirikishi na sisi huku watusaidie ili vitu vyetu viwe salama.
Naitwa Bob Marley Dem, ni mkazi wa Junifeza, Kitunda Kivule. Changamoto ambayo tuko nayo kwa huku kwetu kwenye makazi yetu ni wizi, sasa hivi wizi wa mchana. Kwa sababu mara nyingi sana eneo letu linalindwa na walinzi shirikishi. Kwa hiyo unakuta ulinzi umekamilika sana mchana, usiku. Lakini kwa mchana na sana sana inakuwa ni siku ya Jumapili. Na Jumapili wizi unafanyika ni kwa sababu watu wengi wanatoka wanakwenda makanisani. Kwa unakuta nyumba nyingi zinakuwa zimetulia. Kwa hiyo jamani, kama vile wana target nyumba ambazo wakiona kimya wanaanza kuzimendea mpaka wanajua kwamba hapa watu hamna. Umeona? Kwa hiyo changamoto kubwa iko hiyo. Kwa hiyo tumekuwa tukiibiwa. Mimi ni mwanga mmoja wapo. Mimi mara nyingi sana wife unakuta alisafiri, alitoka kidogo. Wakati amesafiri bali kwa iko peke yake. Na mimi najishughulisha na biashara zangu ndogo ndogo. Kwa hiyo nilitoka. Baada ya kutoka huwa narudi usiku. Nimerudi usiku kama kwenye saa moja moja, nakuta mlango uko wazi. Baada ya kupenda kuangalia angalia kuingia ndani nakuta vitu kadha kadhaa walichukua wakabeba. TV walibeba, kwa kuna hela hela ndogo ndogo walibeba. TV walishindwa kuondoka nao mchana, wakaenda kuhifadhi kwenye mapagari haya ambayo unakuta ambayo watu wamejenga, wameondoka wamehifadhi pale. Kwa unakuta changamoto ni hiyo kwa wizi wa usiku ni ngumu sana. Kwa sababu ulinzi umekamilika kweli kweli, lakini kwa mchana wanatumiza sana mchana kwa saizi. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Kwa hiyo jamaa saizi ni kama vile ni kama wanaambiana yani, na wakianza hivyo kuiba hivyo mjomba, hiyo ndio ni wiki nzima tunapigwa tu. Wanapiga nyumba hii, toka nyumba hii siku mbili siku tatu, shanga nyumba nyingine imepigwa, siku mbili siku tatu, shanga nyumba nyingine imepigwa. Wakiona tayari kwamba saizi story ni hiyo kwamba ya kuibiwa sana, wanatulia. Wanaweza kapotea hata miezi miwili wakapotea. Wakitokea tena hapo tena mjomba tena akiona pametulia tena hakuna story za hapa na pale mjomba tena wanarudi tena wizi tena. Kwa mfano kama saizi wamerudi. Lakini kuna muda walitulia kabisa, zaidi ya miezi miwili mitatu walikuwa wametulia. Kwa wizi ulikuwa hamna. Wito tumekwenda kwetu, tumeenda kuna nini, tunapeleka taarifa polisi na polisi wanafahamu, serikali za mitaa wanafahamu, wanakuja kutusaidia huko. Lakini bado mimi nahisi hata jeshi la polisi hawatupi sana ushirikiano. Yaani tunakwenda kutoa taarifa, wanakuja site kuja kuangalia matukio yalipokuwa yametokea hayo. Lakini si kwamba hatuoni yani kwamba yani ni jitihada ambazo wanazitengeneza wao jitihada. Naomba jeshi la polisi tuongezee ulinzi kama itawezekana. Labda kitu ambacho ningeshauri kitu tungepata labda hata kituo cha polisi kwa maeneo ya hapa, kwa sababu vituo vya polisi viko mbali. Umeona kuna kimoja kiko kituo cha polisi kiko nani, hata kidogo tu cha polisi kidogo tungepata. Mimi nahisi ingesaidia pakubwa sana. Kwa sababu kituo ambacho kinachofuata kiko Mwanagati kikubwa, kingine ambacho kimefunguliwa sasa hizi kingine kiko Kitunda, kile kituo kidogo. Kuna kingine ambacho kimefunguliwa karibuni hapa kiko Misitu pale. Kwa hiyo unaona bado kwamba kituo ambacho kinachofuata kiko Misitu na huko John Feza mpaka Msongola still bado ni mbali. Umeona? Lakini tungepata wangeliangalia sana hilo, kutuongezea kituo kidogo tu.
Maeneo ya John Feza. Hapa sasa tuko karibu na hospitali ya wilaya hii, hospitali ya Amana ndogo ya rufaa ambayo imeshafunguliwa na inafanya kazi. Kwa hiyo unakuta population ya watu ni wengi. Watu ni wengi ambao wanahamia huku. Saizi lami kama hiyo lami ishakamilika tayari, inakwenda kukamilika. Kwa unakuta population watu ni wengi ambao wanahamia humu, watu wageni ni wengi, na unajua watu wanapohamia watu wanahamia na vitu mbalimbali ambao wanahamia. Kwa hiyo wizi unakuwa ni mwingi. Sasa tumeona watu wanakaba asubuhi saa 12, mambo yalikuwa hamna. Kuna kuja kugundua kwamba population watu imekuwa ni kubwa.